Okay wapendwa, kama ambavyo mko mnaona, tunakwenda kutengeneza pattern ya gauni ya tight ambapo vipimo vyetu bega ni 14, kifua ni 32, tumbo ni 28, hips yetu ni 38 na urefu ni 42. Vipimo vyetu tutaanza kuvichukulia kwenye huu mstari unaoonekana, na hapa tumepima upana wa 3 ambao ni upana wa shingo na tumeshusha 5 urefu wa shingo yetu. Kwa hiyo tutakwenda kuitengeneza hii shingo ya duara. Kisha tumepima bega yetu ni 14, ukigawa mara mbili unapata 7.5, unapata 7, tukaongeza na nusu inchi ya kushonea, kwa hiyo tukaweka kwenye 7.5. Tukashusha inchi moja sehemu ya bega tukaipunguza, na baada ya kupunguza tukanyosha mstari kuja sehemu ya shingo. Baada ya hapo tukapima urefu wa kwapa yetu ambao tunaopata. Utachukua kifua utagawa kwa 6, utajumlisha na 1.5, ambapo kifua chetu ni 32. Ukigawa kwa 6 afu tukajumlisha na 1.5 tumepata 6.8. Kwa hiyo tukakadiria ikawa 7. Kwa hiyo mstari wetu ukawa maeneo haya. Baada ya hapo tutapima sehemu ya kifua ambapo ni kwenye 9.5 iko hapa, na baada ya hapo tutapima sehemu ya tumbo ambapo ni kwenye 17. Tutapima sehemu ya hips ambapo ni kwenye 24. Kisha tutapima urefu wetu ambao ni 40. Baada ya kuchora mistari yetu hii, tutakwenda kupima dati kutoka nyenye moja kwenda nyingine ni inchi 8, ambapo tutagawa mara mbili. Kwa sisi hapa tutapata inchi 4, tutaongeza na nusu inchi ya kushonea. Kwa tutaweka alama palipo na 4.5, tutaweka alama palipo na 4.5 mpaka sehemu ya hips. Baada ya hapo tutapunguza nusu inchi kila upande. Huku tutapunguza nusu inchi na hapa tutapunguza nusu inchi. Kisha kwa huku juu tutashuka kama nusu inchi hapa. Kwa hiyo tutaunga kuja hii sehemu na kuja hii sehemu. Halafu kwa chini kutoka kwenye hips tutapanda kama inchi 2 hapa. Halafu tutakuja hii sehemu, tutakuja hii sehemu. Kwa hiyo hii ni dati yetu. Baada ya hapo tutaanza kupima vipimo vyetu vya mzunguko ambapo kifua ni 32, ukigawa mara 4 utapata 8. Tutaweka alama palipo na 8 na hapa tutashusha hiyo 8. Tutakuja sehemu ya tumbo, tumbo ni 28, ukigawa mara 4 utapata 7. Utaongeza na hii inchi moja ya dati kwa sababu tumeongeza nusu inchi kila upande. Kwa hiyo tutairudisha hapa inchi moja na tutarudi kwenye hips. Hips yetu ni 38, ukigawa mara 2 mara 4 utapata 9.5, iko hapa. Kwa hiyo hii mistari tutaiunganisha kuja hii sehemu. Baada ya hapa tutaongeza inchi ya kushonea ambapo tutaongeza inchi 1.5 kwa ajili ya kushonea. Inchi 1.5, inchi 1.5. Tutaunganisha pia hizi sehemu. Tutarudi sehemu yetu ya kwapa. Tutaangalia katikati ya urefu wa kwapa ambapo ni 3.5 hapa hivi. Kisha tutapunguza inchi 1 kwa ajili ya kipande cha mbele kwa sababu hii nguo, hii pattern ni ya mtu mwembamba. Kwa hiyo tutaunganisha kuja sehemu ya bega namna hii, kisha tutashuka kuja sehemu ya kifua namna hiyo. Lakini kwa shingo yetu ya nyuma kwenye ile pattern tutakuja tupite hii sehemu. Baada ya hapa sasa tutashuka kwenye urefu wetu, na kabla ya kushuka kwenye urefu wetu, upana ambao tuko nao hapa ambao ni 11, tutashuka tena kama inchi 2 Inchi 2 iko hapa. Tutapima hiyo 11 maeneo haya. Na baada ya hapo tutakuja kwenye urefu wetu. Urefu wetu kama hapa ni 11, tutapunguza inchi 1.5 ili kuweza kuishape nguo yetu. Kwa hiyo tutaweka alama palipo na 9.5. Lakini hii sio lazima kuiweka. Unaweza ukaamua ukanyosha huu upana kutoka kwenye hips ukanyosha mpaka chini, au ukapunguza kuishape ukipenda. Baada ya hapo tutaunganisha namna hiyo. Tutarudi tena kwa huku juu, tutaongeza nusu inchi ya kushonea. Tutaweka alama palipo na nusu inchi, nusu inchi ya kushonea, kisha tutaunganisha hizi sehemu, na kwa chini tutaongeza nchi za kushonea namna hii. Lakini kama hutopenda unaweza ukachora tu pattern yako bila kuongeza nchi za kushonea, kisha utaziongeza kwenye kitambaa. Kwa hiyo hapa kwa kipande cha mbele tumemaliza, tutakata. Tunapokata pattern yetu ya kipande cha nyuma, tutatumia kipande cha mbele, ambapo tofauti yake tutakwenda kupunguza urefu wa shingo kwa kipande cha nyuma, ambapo kwa nyuma tutaweka kuanzia inchi 2 hapa hivi. Kwa shingo yetu itapita hapa, na sehemu ya kwapa shingo yetu kwapa letu litapita maeneo haya. Basi tukate tukifuata pattern yetu ya kipande cha mbele namna hii. Kwa hiyo kwa kipande chetu cha mbele tutakwenda kupunguza sasa sehemu ya kwapa, tutapunguza namna hiyo, na sehemu ya shingo sasa tutakwenda kuikata namna hiyo. Kwa hiyo tofauti hapa kipande cha mbele na cha nyuma ni kwamba cha nyuma kina sehemu ya zipu, lakini cha mbele hakina sehemu ya zipu. Alafu cha nyuma sehemu ya shingo ni fupi kuliko cha mbele. Alafu sehemu ya kwapa ya mbele huwa tunapunguza nchi, lakini ya nyuma hatupunguzi. Lakini hizi dati tutakwenda kuziweka na kwa kipande cha nyuma. Kwa kipande chetu cha nyuma hiki, hii ni sehemu ya kifua na hii ni sehemu ya hips. Tutakwenda kupima inchi 4.5 kama ambavyo tumepima kipande cha mbele, inchi 4.5, inchi 4.5, kisha tutaunganisha namna hiyo. Lakini pia kwa juu huwa tunaongeza inchi 1 kwa kipande cha nyuma kwa sababu hakina sehemu ya manyonyo, kwa hiyo hakina manyonyo, ndio maana tunaongeza inchi 1. Na kwa sehemu ya hips tunapanda inchi 2 kama tulivyopanda kipande cha mbele. Na hii ni sehemu ya tumbo. Kwa hiyo hii sehemu ya tumbo tutakwenda kupunguza nusu inchi kama ambavyo tumefanya kipande cha mbele. Basi tutakwenda kupunguza hii sehemu ya zipu kwa sababu hatutaki paning'inie. Kwa hiyo hii sehemu tutakwenda kupunguza nusu inchi kwenye sehemu ya uti wa mgongo hapa. Tutapunguzia kwa huku. Tutapunguza nusu inchi hapa, kutoka hii sehemu kuja hii sehemu ni nusu inchi. Kisha tutaunganisha kuja juu namna hii. Alafu tutakuja tupunguze kuishia sehemu ya hips mpaka hii sehemu. Kwa hiyo hii nusu inchi tutaikata. Maliza kutengeneza pattern ya gauni ya tight, ambapo hichi ni kipande cha mbele na hiki ni kipande cha nyuma. Video inayofuata itakuwa ni jinsi ya kutumia hii pattern ili kuweza kushona gauni letu.